E bwana, mwanadada Sarah wa Harmonize au mke wa Harmonize leo ameamua kuisimamisha mitandao ya kijamii baada ya kuhitimisha lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba amemfumania mme wake ambaye ni Harmonize kwa video vixen wake ambaye ni Nicole, au sio? Na kuna video mbili ambazo zilikuwa zinaonekana kutrend zikimuonesha mwanadada Sarah akizungumza kwamba humu ndani ndi mwalimu mme wangu ambaye ni Harmonize. Manake alikuwa pale nyumbani kwa Nicole, alafu akawa anazungumza hayo maneno kwamba Harmonize yuko mle ndani zaidi ya wiki sasa. Unaona watu wengi design kama walichanganyikiwa kwa sababu hiyo taarifa ilikuwa ni ngeni sana. Hatujawahi kumzoea Harmonize katika mambo ya kuchitichiti, mambo ya kufumaniwa, na wenda watu wakasema kwamba labda ingekuwa Diamond watu wengi wasingeshangaa, lakini Harmonize watu wengi walishikwa na bumbuazi kwa sababu hatujawahi kumzoea kwenye hayo mambo, au sio? Kwa hiyo vitu hivyo vilionekana kuzungumziwa sana pasipo kupata hitimisho, na jana pia nikakuletea ujumbe ambao mwanadada Diva the Boss alionekana kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ameongea na Harmonize na Harmonize amekanusha kwamba hakuna taarifa kama hizo kwenye familia yake. Akasema kwamba watu wanahitaji tu kuzungumzia familia yangu kwa sababu mimi waga siweki mambo yangu kwenye mitandao hasa ya kifamilia. Unaona? Na kweli Harmonize si mtu wa kumposti posti sana Sarah, wala si mtu wa kuzungumzia sana mambo ya familia yake kwenye mitandao, au sio? Hiyo Harmonize aliweza kumwambia Diva kwamba hizo mambo hazipo kabisa kwenye familia yangu, na akasema kwamba hapa tunapoongea mimi nipo njiani naelekea kwa mke wangu nyumbani. Anadai kwamba stori hizo zote kipindi ambapo zinavuma yeye alikuwa studio, na watu wakasema kwamba alikuwa studio na Nicole, unaona, lakini Harmonize akakanusha kwamba kule studio hakuwa na Nicole basi, bali alikuwa peke yake. Sasa Sarah kitu ambacho amekifanya leo baada ya sakata hilo kuonekana kuvuma na kutrend mitandaoni na watu wengi kumfuata kule kwenye page yake Instagram na kuanza kumpa pole na nini, si unajua zile Watanzania waga ni waungwana, lakini waungwana wanakuzunguka, yani ni waungwana machoni kwako, lakini kwa upande wa pili wanakung'ong'a, wanakucheka. Unaona, kwa watu walikuwa wanaenda pale wanampa pole Sarah na nini, lakini pole zile za kinafiki zile, si unajua zile. Kwa hiyo Sarah akaona okay, kwa vile hili jambo limeshakuwa viral sana kwenye mitandao, ikabidi amposti Harmonize. Kama tulivyokuwa tunajua kwamba jana Harmonize alikuwa na show pale kwake, au sio, ambapo alikuwa anaita live session ya uzinduzi wa albamu yake ya Afro East. Kwa hiyo Sarah akaamua kumposti Harmonize huyu akiwa pale katika nyumbani kwake akifanya show, akaandika kwamba the most expensive husband of my, anasema akaweka vi love love, akasema kwamba always on point baby Harmonize. Unaona kwamba you are the most expensive husband of my, akasema kwamba always on point baby, akaweka vimoji fulani vya love vya love, alafu akamtagi Harmonize Tanzania, au sio? Sasa baada ya kuandika vile, watu ni wengi kinoma noma ambao walijitokeza. Kama kuna hapa mwingine, huyu hapa kwanza anasema kwamba jamani, wambea leo mtaweka wapi sura zenu? Endeleeni tu kuongea, hawaachani eva, mtasubiri sana. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa comment ya kwanza. Anasema kwamba wambea leo mtaweka wapi sura zenu jamani? Endeleeni tu kuongea, lakini hawaachani eva na mtasubiri sana. Kuna mwingine huyu hapa akasema kwamba haya, wale mliosema wameachana mtaambia nini watu leo? Unaona, kuna mwingine akasema kwamba jamani, huu ndo hitimisho la ile kiki yenu. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba wambea mtaambia nini watu jamani, Mungu ailinde ndoa yenu. Kuna mwingine akasema kwamba is he your husband sure? Unaona kwamba anamuuliza kwamba una uhakika kwamba huyo ni mume wako? Kuna mwingine akasema kwamba kama nawaona tu wenye wivu hivi. Unaona kwamba kama nawaona tu wenye wivu ambavyo roho zao zinawauma. Kuna mwingine akasema kwamba mtaachana tu, kwani tuliona wangapi? Au sio? Huyu hapa anasema kwamba mtaachana tu, kwani tuliona wangapi? Kuna mwingine akasema kwamba nyie, kwa hiyo mlikuwa mnatafuta kiki au mmemisi kulia? Unaona, anamuuliza manake kwamba kwao sasa nyie mlikuwa mnatafuta kiki au mmemisi kulia? Kuna mwingine akasema kwamba he, tumekoma mama.
Unaona eh? Anasema kwamba he, tumekoma bwana mama. Kuna mwingine akasema kwamba maneno yote ndo mwisho wake huu. Kuna mwingine akasema kwamba safi sana. Kuna mwingine akasema kwamba mmegoma kuachana kabisa dada Sara eh? Achaneni basi na sie mtupe chance wengine. Unaona kwamba mmegoma kuachana kabisa dada Sara, hebu achaneni basi na sisi mtupe chance wengine. Kuna mwingine akasema kwamba du, yangu macho tu, ngoja tuone itakuwaje mwisho wa siku. Kuna mwingine akasema kwamba God be with you always. Kuna mwingine akasema kwamba da, mmenenepa sana, yani mnajivunia tu kuwa katika ndoa yenu, eti mtaachana tu. Unaona kwamba mmenenepeana sana, mnajivunia sana kuwa kwenye ndoa yenu eh. Anasema kwamba mtaachana tu. Harmonize akaja akaweka love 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 na hashtag za moto, alafu akamtagi pale Sara with Harmonize, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wambea sisi jamani, tutawaambia nini watu? Kuna mwingine akasema kwamba brother, kwani show zinaruhusiwa kupiga au inakuwaje mzee baba? Unaona, lakini alikuwa nyumbani kwake wazee. Kwa mimi tetesa tetesa ambavyo nilikuwa nazisikia ni kwamba ile show yake alifanyia nyumbani kwake, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba du, mwana funika kombe watu wapite, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba jeshi for everybody. Namuona hapa Diva the Boss yeye akaja kuweka hashtag the love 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 love, na Sara akaja akamjibu I love you too, au sio? Ya, namuona hapa hivi kuna watu hapa wanasema kwamba sana tu wambea, tutaweka wapi sura zetu jamani Sara. Kuna mwingine akasema kwamba yani sijui tutaweka wapi sura zetu. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba kama ni kiki basi ziko na wenyewe. Harmonize wewe kiki hauwezi, achana nazo tu brother, fanya mziki wako unaenda bila kiki. Unaona kwamba kama ni kiki basi walichemka, maana kiki ziko na wenyewe. Anasema kwamba brother Harmonize, fanya tu mziki, mambo ya kiki waachie wenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba that is the way to go baby, don't leave him for any woman, fight for your marriage. Unaona kwamba anasema kwamba hiyo ndo njia sahihi ya kwenda baby girl. Anasema kwamba hupasi kumwacha hupasi kumwachia mwanamke yoyote yule. Anasema kwamba pigania ndoa yako, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mbeya mtaambia nini leo watu jamani? Sara kakataa kwamba Harmonize ndo most expensive husband wa kwake, au sio? I say comment za watu ni nyingi mno, nyingi sana, lakini Sara inaonekana kadhihirisha kwamba yeye bwana bado yuko na Harmonize na kila kitu kiko poa, hawajaachana na kila mtu anaendelea kumpenda mwenzake. Ni kama tu vile ambavyo Harmonize alikuwa anasema kwamba yeye katika masuala ya kuzunguka zunguka sijui wanawake na nini, anaga hizo time kabisa. Ni mwanamume ambaye ametulia na mwanamke mmoja kwa maisha yake yote. Kwa hiyo si mtu fulani hivi wa kuzunguka zunguka, leo yuko kule, leo sijui kwa Amina, kesho kwa Ana, kesho kutwa sijui kwa Asha. Anaga hizo mishe kabisa. Yeye anasema kwamba yeye waga anatulia sehemu moja mpaka mambo yake yananyoka, au sio? Ni kama tu vile ambavyo alisema kwamba katika ustaa wake wote alishawahi kuwa katika kapo mbili tu ambazo alizitambulisha kwenye mitandao. Kuna ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya mwanadada Wolper pamoja na yeye, ya pili ndo hiyo akiwa na Sara. Kwa hiyo si mwanamume fulani ambaye ni wa kuachana achana na wanawake kwamba leo yupo na huyu, kesho kutwa yuko na huyu kama brother wake Harmonize, au sio? Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.